Maupa.
Juma, kwa nini umekuja kwangu bila taarifa?
Maupa, mimi ndio tumezoeshana vibaya sana kaka, kwa sababu hata wewe ukija nyumbani kwangu haujagi na taarifa. Tena unaweza ukaingia chumbani kwangu pasipo hata kunijulisha kwamba unaingia, yani unaingia labda tu kama chooni. Kwa hiyo mimi sioni kama nina makosa, ila laiti ungeniambia hata kwenye simu kwamba leo una halaiki, basi ningekuja hapa ningebisha hodi, ila tusameheane ndugu yangu.
Haujanijibu swali Juma. Kwa nini umekuja kwangu bila taarifa? Je, haujaona chochote humu ndani?
Kaka, kuwa na amani. Mimi sijaona kitu chochote bwana.
Unapokuja kwangu jitahidi kuwa na taarifa.
Sawa, lakini kama unataka mimi na wewe tuende kwa taarifa, basi tubadilishe huu mfumo ambao tumeweka mwanzo kaka.
Sasa lakini hujaona chochote kweli?
Sijaona mzee, ila tuachane na hayo. Haya ni mambo ya kawaida tu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa kwako ni kwa sababu ya kuzungumza na wewe. Si unajua tulishaongea masuala ya kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tukae pale pembeni tutete kidogo.
Okay, sawa, nisubiri hapo. Niambie ndugu yangu.
Kwanza samahani kwa hichi kilichotokea hapa nyuma kidogo, ila lengo langu sio hilo. Lengo langu lililoleta hapa ni kwamba ile kazi ambayo nilikuwa nikiulizia kila siku imeshapatikana ndugu yangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru sana. Ila endelea kunipa kaifa.
Kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwako Maupa ni uaminifu, kwa sababu yule ndugu yangu ambaye amenipatia ile kazi ameniuliza maswali matatu. Huyo ndugu yako, kitu cha kwanza ni mwaminifu, lakini pia kitu cha pili ni mchapakazi. Kitu cha tatu ambacho amekiulizia ni upo smart. Mimi nikamwaminisha kwamba hizo sifa ambazo unazitaka wewe ndugu yangu zote anazo huyo ndugu yangu. Kwa hiyo kikubwa wewe muamini na mpatie kazi. Hivyo basi ndugu yangu Maupa, nilikuwa nakuomba hii style ambayo umeweka huko kichwani uibadilishe, kwa sababu akiona jinsi ulivyosuka na hizo ndevu zako ndugu yangu, anaweza akakuona kama wale mashuga mami. Sio kwamba nimekutukana, wanasema ashakum si matusi. Kwa hiyo tusameheane. Hivyo basi ndugu yangu, fanya kama ninavyokuomba, ili mradi usije ukaniangusha, sababu ile kazi ni ya hekima kaka, ile kazi ni ya pesa ndugu yangu.
Mimi nikutoa wasiwasi kitu kimoja. Mimi nitafanya kazi vizuri, kwa sababu hiyo kazi ambayo nimeipata kwanza nina weledi nayo, na kuhusu swala la kuwa smart, mimi najua nitafanyaje. Na nikutoe tu wasiwasi kitu kimoja Juma, hii ni style tu ya nywele, naweza nikaikava na nikafanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo kuwa na amani, niamini na niamini kabisa kwamba nakwenda kufanya kazi. Kitu kingine Juma, tafadhali sana. Wewe unajua kwamba tarehe 6 mwezi wa 6 natarajia kwenda kufunga ndoa na huyu binti.
Na hata hii kazi ambayo nakwenda kuifanya ni kwa ajili ya kupata mahari ya kumwoa huyu mwanamke. Sasa basi, nakwenda kutafuta ya nyuma, mimi siyaoni. Angali wewe rafiki yangu mkubwa unabakia, basi tafadhali sana nichungie mpenzi wangu.
Kaka, kuhusu hilo wewe ondoa shaka, kwa sababu hata mimi kukupambania hii kazi wewe uipate ni kwa sababu nimeona ndugu yangu ana nia sana na huyu mwanamke, lakini pia ndugu yangu kinachomfilisha ni kwamba hana pesa ya mahari. Kwa hiyo kuwa na amani, yani ukienda kufanya kazi kaka, yani iachie, tafuta hela pasipo wasiwasi, tafuta pesa pasipo presha yoyote ile. Hapa ni sehemu salama kaka.
Mungu akubariki sana.
Sawa ndugu yangu. Sawa. Sasa mimi nisiongee sana kwa sababu kuna sehemu natakiwa nielekee. Nikupe tu mkono wa heri kwamba kazi umepata, ila ndani ya siku 2 hizi zijazo. Sawa?
Sawa, haina shida.
Basi sawa ndugu yangu.
Mungu akubariki sana.
Rafiki.
Rayu, mimi sioni haja ya wewe kuniwekea kipingamizi. Yaani sioni sababu ya wewe kunikataa kwa sababu kila kitu ambacho ulichokuwa nacho tayari nimeshakiona. Alafu tangia siku zile nilipokuona nilitokea kukuelewa, yani moyo wangu umefaa kulia pa. Yani nimepotea.
Hivyo Juma, una akili kweli wewe? Hmm? Unakisikia unachokiongea hapa wewe? Au umekunywa? Kazi kweli kweli. Hivi nikuulize tu swali. Kwani Maupa si rafiki yako wewe? Eh?
Sawa. Kweli Maupa ni rafiki yangu. Lakini hicho ambacho anaenjoy rafiki yangu mimi tayari nimeshakiona. Lakini pia hata hizo nguo ulizovaa mimi nahisi kama uko uchi tu, kwa sababu kila kitu nilishakiona.
Wewe mpumbavu ni? Kila kitu cha mwili wangu umekiona kama kipi? Hivi una akili kweli wewe? Yaani unaongea ukirelax kabisa wala oga huna. Kumbe wewe ni mpumbavu, hajielewi, hajitambui eh? Ndio nimekufahamu leo. Mimi najiheshimu. Sio umenifahamu? Mimi najielewa, najitambua. Sio kama wanawake wako huko. Na ukiendelea kuongea ujinga wako nitamwambia hadi Maupa. Umenielewa? Sasa jifanye kama una akili mbili.
Basi nisikize nikwambie, haina haja wewe kwenda kumwambia Maupa. Nimeshakuelewa ndugu yangu.
Hebu nisogea hapa.
Rayu kipenzi.
Yes baba.
Mwanamke ambaye nakupenda sana katika maisha yangu. Na huwa na relax sana napokuwa karibu na wewe. Nafurahi, na enjoy kwa sababu unanipa vitu vyote ambavyo mimi nahitaji kupata. Na isiwe tu yani, unajua kiukweli Mwenyezi Mungu amekuumba sana. Na miongoni mwa vitu alivyoviumba wewe amekupendelea. Ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikikutazama kuanzia nyayo mpaka kichwani, yaani napata picha tofauti tofauti kabisa kwenye mapenzi.
Basi ushaanza kunisifia mtu chake tena. Hata kama ikiwa kibaya atakisifia tu.
Na hata hii kazi ambayo unakwenda kuifanya, lengo ni kukutunza wewe mpenzi. Lengo ni kukufanya wewe ukafurahi zaidi. Kwa sababu pindi nitakapofunga ndoa na wewe ukawa ndani ya nyumba yangu, basi utaenjoy sana.
Hata mimi mwenyewe pia nakupenda, hilo linafahamika na hilo unalijua. Ila sasa huko unapokwenda, naomba kuwa makini. Vishawishi vingi, wanawake wazuri wengi, Umenielewa mume wangu? Kwa naomba ufuate kazi. Usipoangalia kuonana na wanawake wazuri atakuruhusa pesa zote. Mama, ungenisikiliza basi hata na mimi kwanza.
Mpenzi, sasa kazi yenyewe ndo naanza kufanya kesho, kesho si kesho kutwa, na mama yako anazungumza maneno kama haya. Sasa sijui itakuwaje mpenzi wangu.
Yule ni mzazi wangu ukiangalia, alafu mimi ndo mwanawe wa pekee. Lazima aongee akiniona naenda tofauti. Kwa hiyo hilo lisikuogopeshe wala kukutia wasiwasi, kwa sababu mimi nakupenda na wewe unanipenda. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaingilia hili penzi au kuingilia haya mahusiano.
Wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana, na sio tu nakupenda, nahitaji kuwa nawe kwa kila wakati, na hata haya ambayo mimi naenda kuyafanya nafanya sababu yako. Sasa tafadhali sana, naomba nionee huruma Rayu.
Sawa, usijali mume wangu kwenye hilo, ondoa shaka, kwa sababu mimi najua unanipenda sana na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuingilia mapenzi yetu na kutenganisha. Kwenye hilo wala usijali.
Nashukuru sana kwa hilo, lakini chunga sana usije ukaharibu maisha yangu, kwa sababu wewe ndio umebeba kila kitu kwangu. Tafadhali, jambo lolote likizungumzwa usilisikilize kabisa. Niamini, nihitaji na nipe nafasi kubwa kwenye moyo wako, kwa sababu na mimi nimekupa nafasi kubwa pia.
Witi, nimekuita hapa rafiki yangu na mchongo mmoja ambao naamini kwamba wewe kama mshikaji wangu, wewe kama rafiki yangu utaplay part vizuri. Yaani naamini kwamba hautoniangusha. Alafu kitu kingine Witi, yani raundi hii nataka uue, yani ufanye unyama ambao yani ndio ule ule wenyewe yani, kwa sababu yani raundi hii nataka nifanikiwe zaidi ya kufanikiwa yani. Kwa hiyo naamini hutoniangusha mshikaji wangu.
Yaani Juma, sasa unaposemaga kwamba nakutaka nikupe mchongo wa maana, utazama nipaga mchongo wa maana kweli? Ehe, nipe huo mchongo kwanza ni ujue mchongo gani kwanza. Sio tunapelekana mbele tu. Ila Juma wewe kwa kunipa madili ya ajabu. Hivi Juma unanitakia mema kweli wewe ndugu yangu? Alafu sasa ukute mchongo wako unataka unipe 50,000, 30,000 kweli Juma? Sawa, nimekuelewa, nitakusaidia, ila raundi nyingine usije ukaniletea kazi kama hizi. Sitofanya tena. Yaani itakuwa mara ya mwisho kwako, na kwa sababu ni wewe tu nakufanyia hivi.
Na niambie Juma.
Ndugu yangu, nimekuita hapa nina shida. Na kukuambia kwamba nina shida ni kwa sababu ujue brother, mimi na wewe tumeishi kama ndugu, lakini pia tunasaidiana sana. Lakini pia vile vile wewe ndo rafiki yangu ambaye nikiwa na shida ya ghafla tu lazima nikimbilie kwako. Kwa hiyo nimepiga hesabu zangu, nimeona kwamba hili pia unaweza ukanisaidia kama ndugu yangu, kama rafiki yangu. Kwa hiyo kabla hujaondoka, maana yake naamini na najua kesho unataka uondoke kwa ajili ya ile kazi ambayo tuliongea, ila naomba unisaidie kwanza kaka.
Usijali, unajua mimi na wewe ni marafiki, na sio tu marafiki. Urafiki wetu umevuka mpaka umekuwa kama ndugu. Kwa hiyo kama kuna jambo la kukusaidia, kwangu ni very simple.
Ninaweza kufanya hivyo.
Hapo hapo ndugu yangu. Ujue Maupa, wewe mwanangu umekuwa yani ni mtu ambaye unipingi wala unikatai. Twende kwenye pointi kaka. Ujue mimi nina mchumba wangu ambaye siku zote nimekuwa nikizungumza naye tu kwenye simu, lakini sikuwahi kufanikiwa kufanya mambo yetu yale. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikafungue dimba kaka. Sasa ujue mtaani kwetu nadhani unapajua vizuri na unapaelewa kwamba pale magetoni ni jau, kwa sababu kuna mpenzi pale nipo naye naruka naye, lakini pia pale kitaani ni jau kwa sababu wapo mademu mademu kibao wananijua pale. Kwa hiyo nitajaribia CV. Kwa hiyo round hii nilikuwa nataka niende lodge. Sasa ndugu yangu, lodge ambayo nimeiselect mimi ilikuwa ni Juvet Lodge. Na wewe mwenyewe unajua pale mtoto nikimpeleka Juvet Lodge pale atakubali, yani ataona kwamba jamaa huyu fresh, jamaa huyu nyama. Sasa kitu kimoja ndugu yangu, pale Duvet Lodge na yenyewe nilishachafua pale. Yule mwanamke aamini kwamba yule mwanamke ni mpenzi wako wewe. Sawa eh? Unanisikiliza hapo kaka?
Tuko pamoja.
Yule mwanamke aone kwamba yule mwanamke ni mpenzi wako wewe. Sawa? Akishajua kwamba ni mpenzi wako wewe, unaingia naye ndani. Mimi baadaye nitavizia vizia pale, alafu nitaingia hicho chumba ambacho upo wewe. Then sasa wewe utatoka, utaondoka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka unisaidie ndugu yangu.
Ni sawa, lakini haiwezi kuwa na ugumu kwangu pia, kwa sababu hata mimi na mwanamke wangu, kama watu wataniona naingia itakuwaje na mwanamke mwingine?
Ndio maana mimi nikakwambia hivi, mimi nitakuwa nipo pembeni, nafanya uchunguzi, naangalia watu wasije wakakuona kaka. Mimi naelewa mbona kama wewe una mwanamke wako. Na ndio maana nikakwambia ndugu yangu, wewe ukiwa unaingia mimi nitakuwa nimebaki nje pale naangalia. Sasa wasiwasi uko wapi?
Basi sawa, mimi nitakusaidia. Na kama ulivyosema utakuwa unaangalia watu pembeni, basi hakikisha wewe unaangalia watu kweli. Isije picha ikaangua kwangu nikapoteza mahusiano yangu na mpenzi wangu. Ila nitakusaidia.
Kimekuleta nini wewe?
Rayo, najua unashangaa kwamba kwa nini nimekuja hapa nyumbani kwenu, ila kilichonileta ni kitu kimoja tu. Ujue siku zote nimekuwa nikiimba na wewe kwamba Rayu nakupenda, Rayu mimi ndo mwanaume sahihi katika maisha yako, Rayu nataka nikubadilishe kwenye maisha yako. Hujawahi kunisikiliza hata siku moja, ila huyo mwanaume ambaye unatamba naye mimi naamini hakupendi.
Nyamaza wewe. Kwa hiyo hichi ndio kilichokuleta hapa, kuja kufanya umbea hapa eh? Hivi katika wanaume watoke mbele na wewe unaweza kutoka? Yaani wewe mwanamke umevaa sketi kama mimi tu, usijihesabie ni mwanaume. Hebu fanya uende.
Sawa, mimi naondoka, ila nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho utaamini kwamba wewe mwanaume ambaye unatamba naye hakupendi.
Sina haja.
Okay, sawa. Ngoja mimi nikushobokee.